Bunge oye! Bunge tibim! Aya, tuko hapa Everett. Sisi kama wanachama la Bunge la Mwananchi hapa Everett, hapa Nakuru County, Nakuru County, tunaongea kama walala hoi, kwa sababu sisi wote ambao tumesahaulika katika Kenya hii. Wakati watu wanakula vinono, watu wanachongezea vinono, wanakula Blue Band, na sisi walala hoi tumelala hata hatuna turungi ya kunywa, lakini ni pesa yetu ambayo unatumia. Kitu ambayo ningeenda kusoma ni iko serikali yetu. Sisi kama wananchi, sisi kama raia, sisi kama watetezi wa wanyonge, tunasema tumechoka na mizigo ambao serikali imetuwekea, maana tumepata matatizo ya kutosha. Tunaambiwa hii leo, kesho tunaambiwa hii, kesho tunaambiwa. Sasa hakuna mambo ambao tumeambiwa na ikuje ikamilike. Ukiona vile Kenya saa hii inayumba yumba ni kwa sababu ya uongozi tulio nao. Hawana msimamo, akiongea jambo na lije litendeke. Nimekumbuka marehemu hayati Mzee Jomo Kenyatta, yeye alikuwa akitangaza kitu saa hiyo, na kesho machifu na madio wanaanza kutembea moja kwa moja kujua kwamba jambo ambao amesema limetendeka. Lakini saa hii ni ripoti ya kutanganya watu, kuwapaka mafuta ili mwananchi abaki akiteseka, nao wanakula vinono. Tuliona jana bunge lilikutana jana, viongozi wa ODM na viongozi wa Kenya Kwanza kuhusu kujadiliana mambo ya tena agenda. Lakini nimeshangaa kwamba rais ilifika mahali kuulizwa swali aliruka. Alisema hiyo haikuwa mambo yake, ilikuwa mambo ya wananchi. Sasa wananchi, kama tunasema mambo ambayo nataka serikali itufanyie na serikali haifanyi, mafuriko ndio imeteremsha watu wamekufa. Tukiambia tuandikeni vijana wafungue mitaro, sasa serikali imesema sisi wananchi tuko na pesa kufungua mitaro. Serikali nataka itoe pesa, vijana wafungue mitaro, wafakie barabara zing'are. Sasa rais anasema kwamba hiyo agenda 10 haikuwa yake, ilikuwa ilirudi kwa wananchi. Wacha nimwambie nyinyi watu wa ODM, mnakarangwa na mafuta bwana. Msipaamuka ndani ya usingizi, mnafunikwa blanketi ya Raymond, mutakuja kuamuka wakati mmetupwa kwa barabara. Chanikeni mapema. Ukiona tu jana isa agenda, Mheshimiwa Baba marehemu Raila Amolo Odinga ndiye alisema lazima ajenda 10 hiyo zirekebishwe ili mwananchi ajisikie kwamba ako uhuru katika nchi yake, lakini rais tayari ameruka. Kumaanisha nyinyi watu wa ODM ambao mna maono, mutakuja kukuta mmetupwa kwa barabara na mtarudi mkipangusa machozi. Anza kuona mapema. Mnaona jinsi wanajipangia pesa. Juzi niliwaambia kwamba ofisi ya rais imejipangia kutumia 45 million kila siku, wakati wewe unalala njaa, wakati mgonjwa ana matibabu, wakati shule haziendelei, wakati maji inateleza watu, lakini yeye anapanga kila siku kutumia 45 million. We bwana mwananchi, unajua unasema mwerevu mjinga akierevuka, mwerevu mashakani. Sasa ni wakati wananchi tuamke. Hatutakubali mtu mmoja afaidi na pesa yetu na ushuru wetu. 45 milioni pale kwa siku moja, yani watu wanakula nini kila siku? Nini tena leo mnaona tena jana. Jana tena ofisi ya makamu wa rais tena imeongezewa pesa tu chungu nzima, wakati wa Kenya wanateseka. Si mlisikia leo ama mmejasikia? Lakini wabunge wote leo ni mang'ombe. Watu wanajengezea pesa ni watu ambao walimchagua wanaumia na mwezi kupinga, mnasema ndio sa, ndio sa. Wakati mtu wako, mama yako, kijana yako, mjukuu wako anaumia, unasema ndio sa, ndio. Wacha nikwambie, mwaka ujao, Tutamfanya vile tulifanya finance bill. Mbunge wote ambaye anaamua kuumiza mwananchi wa kawaida, kuumiza mtu ambao alimpigia kura ili waongeze wale wakupa pesa, na hiyo mlala hoi ala akufe njaa, mtoto wake asisome, mtoto wake asipate kazi. Ndugu yangu makocha, unaenda nyumbani. Ni kama utatumia nguvu kuliko kiasi, kwa maana najua kwamba nyinyi mna nguvu kutumia mabunduki, kutumia farasi na marungu kupika watu kutoa, lakini namwambia kama natumia njia ingine, lero khuluva omundu khumundu, tutakuwa mtu kwa mtu sasa, na kura yako ndio fimbo yako. Hatutakuwa na silaha ingine, silaha yangu itakuwa ni kura yangu, mtu kwa mtu. Ningeomba watu wa Western msidanganywe,
Wasidanganywe.
msidanganywe kama watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza wanayumba yumba, wanayumba yumba hivi, hawana mwelekeo. Lakini Western tumetusiwa miaka mingi ya kwamba tunagawanyika. Leo mshikane pamoja, grupu ya Natembeya, grupu ya Malala, grupu ya Sifuna, grupu ya wale wengine wa kina Okiya Omtatah. Shikaneni pamoja Western, leo tuwe na sauti, iwe ni one term. Tunataka tujaribu tulete mtu ambao atakayeokoa nchi yetu ya Kenya. Kuna msemo mtu mmoja alisema kwamba utawala wa Kenya utaenda ukiyumbayumba ukiyumbayumba, wakati utafika kwa nyumba yenyewe utatulia. Ni huko njiani. Simameni imara. Tumechoka na vitisho. Angalia vile vijana wetu wanateseka. Ukisema hii unakuta kesho umepotea. Watu wameuliwa Kenya mzima, hata sasa viongozi ambao wangekuwa nchi yetu ya Kenya wameenda. Hii kiti ya Western watu wamejaribu. Ukisoma historia ya Western, wakina Masinde Muliro wamejaribu, wakina Elijah Mwangale, Ruth Nabwera wamejaribu, Wamalwa kijana amejaribu akakufia njiani. Sasa mbona ile rungu ya Masinde Muliro alimpea msimame naye kama watu wa Western? Tulikuwanga na kitu huko ile mlima Mount Elgon mwaka wa 60 68, tulikuwa na nyoka ilikuwa inapitanga hapa saa 8 ya usiku, wanasema kama ni Elijah Masinde, alafu anaanza kuimba kasikala mtu kabindi la kunyanza Elijah ngona kumati Elijah nyaile ya huyo ni kitu ambacho nataka lazima tufuatilie.